Hali gani mtazamaji wa VOP TV? Leo ni siku ya tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2026. Tumekuja Mwera Hawaii kuja kuzungumza na mhanga wa ajali ya kuangukiwa na nyumba kule Malindi. Lengo kubwa ni kuweza kuona ni kwa kiasi gani imemwathiri yeye pamoja na familia yake. Jina langu ni Mtumwa Suleiman, usiondoke. Mtazamaji wa VOP TV, tumefika nyumbani kwa familia ya Bisiti Mohamed ambapo kwa siku ile ya jana aliweza kupata tukio kubwa ambalo hatoweza kulisahau katika maisha yake. Ni tukio ambalo linaumiza, ni tukio ambalo linasikitisha. Ndani ya nyumba alikuwa yeye pamoja na watoto wadogo, lakini cha kushangaza kwamba watoto walibaki salama, lakini yeye kama unavyomuona hapo, uso wake umeharibika kwa kiasi kikubwa mno. Inawezekana kuna sababu kadhaa zilipelekea jumba lile kuanguka. Mimi na wewe hatujui, lakini usiondoke, kaa hapo hapo ili uweze kutambua ni sababu zipi hasa zilipelekea jumba lile kuweza kuanguka. Je, kulikuwa na dalili za awali za kuonyesha athari za jumba lile au ni kawaida tu kama vile ambavyo tunasema ajali haina kinga? Naam, mama, shikamoo mama.
Marahaba.
Jambo. Wakati linatokea tukio lile, wewe ulikuwa katika mazingira gani?
Nilikuwa nimelala, hata sijui nini kimetokea. Nilikuwa nimemaliza kuswali nikalala, nimekaa juu ya godoro, nasikia kitu kama kuna panya anakorokocha sehemu. Nikamwita mjukuu wangu mmoja, nikamwambia njoo sikilize, kuna nini huku? Akaniambia kweli kuna panya. Sijamaliza kuongea, nasikia jumba limeporomoka na mimi madongo yameniangukia kwenye uso. Alafu sijajua nini kinaendelea, mimi nimeenda mpaka chini. Baadaye hapo nikachukuliwa na Wasamaria wema nikapelekwa hospitali. Ndio hapa nipo mpaka sasa hivi.
Hapa ulipo ni kwa familia yako ama ni kwa wahisani tu ambapo wameamua kukutetea?
Kwa familia yangu, nipo kwa familia yangu, nashukuru alhamdulillah.
Mara baada ya kufika hospitali, labda serikali ama ni watu gani ambao walikupa msaada wa aina yoyote ile?
Kwanza majirani nashukuru walinipa msaada mkubwa, walikuja maaskari, walikuja wakuu wa wilaya, walikuja mashehe. Nashukuru si wamenisaidia kitu kikubwa sana.
Kabla ya tukio hilo kutokea, je, katika nyumba ile kuna dalili yoyote ambayo ilionyesha athari ya jumba lile?
Hapana, sijaona dalili yoyote ya athari, naona tu inateremka chini.
Je, kuna utaratibu wowote ule ambao tunaona kwamba majumba yale yanadhibitiwa na mamlaka ya mji mkongwe? Je, kuna utaratibu wa kukagua majumba yale ama vipi?
Sijaona kukaguliwa hata siku moja mimi. Nimeona toka mwaka niliokaa mpaka ileo sijaona kukaguliwa mpaka hapa nilipofika likafikia hatima hiyo.
Kwa upande tunaambiwa kwamba katika jumba lile kulikuwa na watoto. Je, watoto na wao walikuwa waliathirika kiasi gani?
Watoto wawili walikuwa kati pale, hawajawahi kuumia, lakini mshtuko wameupata. Huyo mmoja niliomwita ndio tulikuwa pamoja, ndio yeye akaja akapata mchubuko, wakawa wanalia, wananiita mama, mama, mama. Mimi sijui naenda wapi, hata akili sina, zimenitoka kidogo. Nikajajiona nishafika chini tu, na wao wanatafutwa, wako wapi, wako wapi, wanalia, wanakuja nilipo, mama, mama. Tukakaa hapo tena, ndio tukapelekwa hospitali.
Kwa upande wa mmiliki wa jengo, kuna msaada wowote ambao alikupatia?
Mmiliki alitoa pesa ya hospitali, sijui alitoa kiasi gani, kwa sababu hajanipa mimi, siwezi nikasema ni kiasi gani amenipa. Nilisikia kama ametoa pesa ya daladala, akasema sijui hiyo itawasaidia chochote. Kwa hivyo sikukijua ni kiasi gani, na aliolipa sikujua kama ni serikali ama ni wale waliokuja kunipeleka hospitalini, kwa sababu sijafahamu ni nani aliolipa.
Na kwa upande wa mali, unakumbuka ni mali zako za kiasi gani ambazo zimeathiriwa na tukio lile?
Si nyingi, nina cherehani sita, nina nguo, nina mabegi, nina majiko, nina kila kitu. Sijakiona cherehani mpaka sasa hivi nasikia hazijaonekana. Kwa hivyo vitu siwezi nikavitathmini kwa mara moja, lakini ni vingi, hasa cherehani zangu sita, sijui vipi na nasikia hazikupatikana.
Ni msaada gani hasa unaohitaji kwa sasa kupitia serikali na kwa jamii kwa ujumla?
Naomba msaada wa kila kitu. Kwanza makazi, sina pa kukaa, kwa sababu hii ni mara ya pili. Mara ya mwanzo niliingiliwa na moto, pia sina pa kukaa, nikapata pale Nikajistiri tu, na napo lishatokea janga hili, sijui nifanye nini sasa hivi. Naiomba serikali inisaidie kwa hali yoyote inawezekana. Namwomba Mheshimiwa Rais afanye uwezo wowote wa kunisaidia nipate pahali pa kukaa.
Kwa siku hii ya leo kuna kiongozi yoyote wa serikali ambaye amekutembelea hapa nyumbani?
Ndio, amekuja viongozi, mkuu wa mkoa kaja, mkuu wa wilaya kaja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hanima Kombo Omar Kombo. Wakati huo ajali ilipokuweko, wakati sisi tunacheza, tukasikia kishindo kimelia puh, nikapanda juu kwenda kumwambia bibi. Wakati wa kwenda kumwambia, naye akasema, mbona hapo kwenye nguo zenu kama nasikia sauti ya panya? Panya hawajaja siku nyingi. Wakati tuwakwenda kugusa nyumba ikaporomoka.
Mtazamaji, unaona ni jinsi gani mtoto huyu alivyokuwa na ujasiri wa kuweza kuelezea tukio hili. Mimi ambaye nasimulia hadithi hii nashindwa kuzuia machozi yangu, kwa sababu ni binti mdogo ambaye ana umri wa miaka kadhaa, lakini vile ambavyo anazungumza tukio hili linagusa. Ndani ya nyumba ile kulikuwa na vitu vingi ambavyo vilikuwa anavitumia. Kulikuwa na madaftari, kulikuwa na fomu, kulikuwa na vitu vingine, lakini hakuna chochote ambacho kimetoka. Lakini kuna mtoto mwingine ambaye yeye ni mdogo zaidi na yeye alikuwemo. Nafikiria tu ajali ile inatokea na wao wangekuwepo eneo la tukio, je, wangeweza kutoka salama? Basi twende tukamsikilize na yeye atuambie ni kwa kiasi gani lile tukio aliweza kuliona na kuweza kumwacha. Mtazamaji, katika wale watoto watatu, na huyu ni mtoto wa kiume pekee ambaye alikuwa anaishi na bibi yake katika ile nyumba. Atatuambia na yeye wakati huo alikuwepo wapi na ni kwa kiasi gani aliweza kumhurumia bibi yake ambaye kwa wakati ule alikuwemo ndani. Jina lako ni nani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu Badri Saidi Ali. Wakati ajali ilipokuwa, sisi tuko chini tulikuwa tunacheza, mara tukasikia upepo mkali, tukaja juu, tukaona jumba limeporomoka lote.
Wakati unamwona bibi yako yuko ndani ulifanya nini?
Tukashuka chini na tukakimbia tukaenda kuichukua.
Nikaenda kuichukua. Kuna majirani ambao waliwapa msaada kwa wakati ule. Unaiambia nini serikali pamoja na jamii ambayo inakuangalia?
Tunaiomba serikali tusaidie, hatupo pa kukaa, madaftari yetu, vitu yote yamefanyika yakatupika, na tusaidie fomu zetu za skuli, watoto tunataka kwenda skuli.
Mtazamaji, kama unavyoiona hali ya mhanga wetu imesikitisha. Hata kuzungumza kwake anazungumza kwa shida. Kama tunavyojua mambo haya ya ajali, hakuna yeyote ambaye anaweza kuepuka. Kuna usemi unaosema kwamba alipangalo Jalali hatuwezi kulipangua. Kuna mambo mengi ambayo anahitaji mama huyu, mojawapo ambalo ni kubwa zaidi, hana sehemu ya kukaa. Lakini tukazungumza naye, anasema hili ni tukio lake la pili kuweza kumwathiri. Anasema tukio lake la kwanza, nyumba ambayo alikuwa inaishi iliungua, hakuweza kutoka na kitu chochote. Serikali ilimwahidi mambo kadhaa, lakini mwisho wa siku alibaki yeye mwenyewe akiendeleza maisha yake. Na leo hii ni tukio jingine ambalo limeweza kumkuta. Naamini serikali yetu tukufu inaweza kufanya jambo, kwa sababu lengo la serikali ni kuweza kugusa maisha ya raia wote ambao inawaongoza. Basi tunaomba kwa yote ambaye ataguswa aweze kuiangalia kwa jicho la huruma familia hii. Familia hii haina sehemu ya kukaa, familia hii imepoteza kila kitu. Basi tushirikiane. Kwa mawasiliano unaweza kutafuta kupitia namba 0776833158. Hiyo ni namba ya muhanga. Unaweza kuchangia chochote na wao watapokea. Ulikuwa nami Mtumwa Suleiman, tukutane tena hadi kipindi kingine.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online.